Msikiti ni chombo ambacho kinawakusanya Waislamu wote katika namna yoyote ile, wakubwa kwa wadogo, matajiri na maskini, viongozi na waongozwa, wote wanakusanywa na msikiti. Inawezekana kuna kiongozi wa kiserikali ama wa kisiasa ama wa kidini ambaye wewe ulikuwa unatamani kumuona, angalau kumpa mkono, lakini unaweza kumuona kiongozi huyo kwa urahisi tu akiwa msikitini amekuja kusali. Leo ni siku ambayo tunaweza kusema kwamba mjenzi wa misikiti katika mkoa huu wa Tanga naye leo amepata bahati ya kujengewa msikiti. Ndugu yetu Waziri Maftah tokea mwaka 2015 tuko naye mpaka huu mwaka wa 2024 tuko naye miaka 9. Ndani ya miaka 9 yeye anashughulika na kujenga misikiti na kutafuta sehemu mbalimbali na kuletewa maombi na kuyafanyia kazi, na misikiti mingi imejengwa katika mkoa huu wa Tanga, nafikiri kuliko mikoa yote. Kuanzia mwaka 2015 mpaka 2024, jumla ya misikiti iliyojengwa na taasisi ya Al-Firdaus ni misikiti 140. Misikiti 140 kwa muda wa miaka 9. Ndani ya miaka 9 ndugu yetu waziri amestahamili, lakini mwaka huu ndio imekuwa kheri yake, ameweza kutoa ardhi hii na hatimaye jengo hili limejengwa. Mwenyezi Mungu ampe wepesi katika kulisimamia jambo hili ili uliweze kudumu na kudumu na lizae matunda zaidi huko mbele. Mengi yamefanywa na Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya, si wakati wake kuyataja hapa, lakini mashekhe ambao wapo leo wametutembelea hapa, nao tutatamani waweze kutupa kalima zao, maneno yao ambayo yatatusaidia katika kufanya ibada na kutunza nyumba hizi. Kwa hiyo muda si rafiki sana, ni muda wa saa 6 sasa hii inakwenda, na tunataka shughuli yetu hii itakapofika tu salatu dhuhuri tuweze kusali, tupate kile tulichoandaliwa. Wazee hawa vizito hivi ambavyo viko hapa mbele vina majukumu mengi sana, mambo mengi katika mahadi zao, mialiko ni mingi. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua muda mrefu kuwaweka hapa, mambo mengine huko yakaharibika. Mimi nasaha yangu nikiwa kama katibu wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya kwamba msikiti ni chombo. Msikiti ni chombo ambacho kinawakusanya Waislamu wote katika namna yoyote ile, wakubwa kwa wadogo, matajiri na maskini, viongozi na waongozwa, wote wanakusanywa na msikiti. Inawezekana kuna kiongozi wa kiserikali ama wa kisiasa ama wa kidini ambaye wewe ulikuwa unatamani kumuona, angalau kumpa mkono, lakini unaweza kumuona kiongozi huyo kwa urahisi tu akiwa msikitini amekuja kusali, ukamsalimia, na pengine kama una lako haraka haraka ukamwambia pale, lakini pengine ukamsaka kwenye ofisi yake zaidi ya miezi mitatu usimpate, protokali inakuzuia kumuona. Kwa hiyo msikiti ni chombo ambacho kinatujumuisha sisi Waislamu. Mimi mara moja pale Dar es Salaam niliwahi kumsalisha rais wa Komoro. Komoro kuna rais au mfalme? Ni rais eh? Ni rais wa Komoro. Nilipata bahati hiyo, sikuilalia wala sikuiamkia. Tulikuwa tuna kawaida ya vijana kupangiwa siku tatu tatu za kusalisha salatu tarawih. Sasa siku ambayo mimi nimepangiwa kusalisha salatu tarawih, manake ninasalisha salatu al-isha na salatu tarawih kwa muda wa siku tatu. Siku ya kwanza nikasalisha vizuri. Siku ya pili mmoja katika matajiri wa eneo lile alimwalika rais wa Komoro na ujumbe wake wakafika, ikawalazimu kwamba salatu al-isha waje wasalie katika msikiti ule, na ndio ilikuwa zamu yangu mimi kusalisha siku hiyo. Basi mimi ndo nikawa imam, rais wa Komoro ndo yuko nyuma yangu pale. Sasa ni habari kubwa sana, na sijawahi kumuonapo kabla ya hapo wala sijawahi kumuona tena baada ya hapo. Kwa hiyo msikiti umetukutanisha na watu wakubwa. Mifano ni mingi sana. Jambo jingine ambalo ningelipenda kulizungumza juu ya hili ambalo limefanyika hapa. Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo lolote lile alifanye jambo hilo kwa uzuri. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ndiyo mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Popote pale utakapokuwa, lolote lile ambalo utawakilishwa ulifanye, basi jambo hilo lifanye kwa uzuri. Ukilifanya kwa uzuri, wewe umetekeleza maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi wa Waislamu leo hadithi hii kama hawaifahamu hivi, wanaajiriwa kwenye kazi, wanakubali majukumu mbalimbali, lakini hawayatendei haki, hawafanyi uzuri. Leo msikiti huu ambao tumo ndani yake katika ufunguzi huu, hadithi hii imefanyiwa kazi na takriban watu wanne. Mmoja ni yule ambaye ametoa ardhi hii. Ardhi hii haikununuliwa, ardhi hii imetolewa bure na ndugu yetu Waziri Maftah. Yeye ndiye aliyenunua hili eneo, anajua mwenyewe alivyolipata huko, lakini akasema hili nalitoa, kalitoa kwa uzuri. Eneo kubwa, pamejengwa msikiti, pamejengwa madrasa, kina mama wana sehemu ya kusalia, sehemu ya kuoshea maiti, uwanja wa shughuli na mambo ambayo mnayaona. Katoa kwa uzuri. Alhamdulillah. Aliyefuatia baada yake ambaye naye ameifanyia kazi hadithi ya Mtume, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa uzuri, ni ndugu yetu ambaye ametoa chake kwa ajili ya Mola wake. Amelifanya ili jambo kwa uzuri, si kwa uzuri Waislamu? Jambo limefanyika kwa uzuri, kila mmoja macho yake ya kutizama, na kila mmoja sidhani kwamba atatoka hapa ndani ya simu yake hakuna hata picha moja ya jengo hili kwa uzuri wa hili jengo. Hii ni kuthibitisha kwamba kila mtu akatoa simu yake akapiga picha, ni kwamba amethibitisha uzuri wa jengo hili na jambo hili ambalo limefanyika. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri ndugu yetu huyu pamoja na familia yake kwa hichi walichokitoa, na si kwamba ni matajiri, la, ni watu wa kawaida, ni wameajiriwa tu wafanyakazi. Basi ametoa hichi kwa ajili ya Mola wake na amefanya uzuri. Kila tulipomwambia panatakiwa hichi alikuwa anatoa, panatakiwa hichi alikuwa anatoa, hapa bwana hapajakaa vizuri, anatoa. Moja ya kitu kizuri ambacho ndugu yangu Waziri Maftah hapa jana alituchekesha wakati tuko kwenye gari, tulileta ile saa ya kuweka ukutani ambayo kwa haraka haraka haikuwekwa hapa, na si katika zile saa ambazo zimezoeleka katika misikiti ya kawaida. Imekuja TV kubwa. Nchi ngapi Sheikh Zaki ile? Nchi 55. Yani ni ya kisasa, sio zile za kizamani, za kisasa. Ni TV, unaweza hata hapa msikitini ukaangalia mambo mbalimbali, lakini imesetiwa katika namna ya kuonesha time za adhana. Sasa bwana Waziri Maftah kaipokea ile. Tuko kwenye gari tunakuja, anampigia simu zake, anamwambia bwana Sheikh Zaki, mmekosea bwana. Hamkuleta ile saa ile ya time, mmeleta TV. Kuna TV ya mtu mmeitoa huko. Basi tukacheka wote kwenye gari, akawa ametufurahisha. Akamwambia mzee, wacha ushamba wa kidigo we bwana. Hiyo sio TV hiyo. Hiyo ni nyakati za kwa hiyo pengine mngeliikuta hapa imebandikwa, lakini mkija baadaye mtakuta kideo kimewekwa pale na kinaonesha time ya kisasa. Lakini tahadhari wasije wakaiba vijana. Ifanyie mambo. Anaweza kuja mtu akawa anasali hapa muda wa miezi mitatu, kumbe ana nyuti tu anaipigia mahesabu, vipi nitaipachua pale. Naam, hamna baraka ya wazee. Yaani wataiba tu, wezi hawana baraka ya wazee. Hawana adabu wezi bwana. Wanachukua. Mmoja alirekodiwa, misikiti ya siku hizi ina kamera Zanzibar pale. Kijana mdogo tu ameingia msikitini, kavunja hii sehemu, ameondoka na amplifier. Zilikuwa klipu zinarushwa tena msikiti wa masharifu. Sasa hiyo vijana hawa hawaheshimu masharifu wala nini. Kwa hiyo wewe ifanyie mpango tu, japo kigrili kidogo, yani iwe tabu kuingoa ngoa. Kiweka hivi hivi shehe itaondoka kweli. Jambo jingine Jambo hili baada ya mazungumzo marefu, na pia Sheikh Waziri alinikumbusha hapa kwamba tuwashukuru mashekhe wa Tanga ambao walifika hapa wakati panataka kuasisiwa jengo hili la msikiti. Na ndugu yangu waziri hapa tukampa nasaha kwamba wewe unataka msikiti tu hivi hivi kwenye uwanja, tengeneza hata msikiti wa mabati, hata wa makuti. Na alhamdulillah akatekeleza hilo, na mashekhe wakamuitikia, wakaja wakafanya dua, na msikiti wa kwanza ulijengwa mambao mbao hapa, na sisi tulisali kwenye msikiti huo. Na ndugu yangu hapa Hamed aliwahi kutumwa vile vile na naibu mwenyekiti akaja akakagua, na wengine walitumwa, na sisi tukatoka Dar es Salaam tukafika kukagua. Hatimaye leo tuko katika jambo zuri kabisa ambalo mzee waziri, hata ukizeeka huwezi tena kusimamia simamia mafundi huko kwenye kupigana pigana na kupiga kelele, unabakia msikitini hapo, unaona kwa Sheikh Waziri. Na maana kwa Sheikh Waziri. Wake siku hizi kule Dar es Salaam wazee wakistafu stafu huko kwenye jeshi, kwenye serikali, wanakuja wanapewa nafasi misikitini na kuwa mzee wa msikiti, alafu wanakuwa wakorofi hao, ndio wanaleta vurugu misikitini. Lakini mzee waziri msikiti ndio wake mwenyewe, hamna vurugu hapo. Taasisi Al-Firdausi nao wameitendea haki hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa uzuri. Nyote ni mashahidi. Wengi kati yenu mmehudhuria katika iftitahati za masajidi mbalimbali na madarisi mbalimbali hapa Tanga. Hatuzungumzi haya kwa kujisifu, bali ni kwamba mmeona na leo mko ndani mnaona hivi ndivyo kazi za Al-Firdaus zinavyofanywa. Msikiti, kituo hiki kimekamilika kila kitu. Msikiti mzuri, raha kwa wakazi wa hapa. Pengine kuna mtu akai hapa anaona choyo hapa, hata mimi naona choyo kwamba kwa nini mtaani kwangu mimi ninapokaa hakuna msikiti kama huu? Kweli mzee, usicheke. Mtaani ninapokaa hakuna msikiti kama huu. Msikiti upo tu wa kizamani zamani, lakini leo alhamdulillah msikiti mzuri na vijana wamepata madrasa mzuri chini ya usimamizi wa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya. Sisi huwa hatubanibani ibakie change. Si raha yetu project ikamilike. Kikibakia huwa tunagawana. Sheikh Zaki, uongo? Tunagawana. Kikibakia, hakikubakia. Hata Sheikh Samir nilimwambia pale wakati tunafungua Shamsul Maarif, ilibakia change siku zile. Akaniambia bwana mimi nigaieni kwenye mgao, lakini tukampiga panga, hatukumpa Sheikh Samir. Hapa sijui Sheikh Zaki atatuambia kama kimebaki, tunagawana, wala sio siri, wala amilina alaiha. Tunachukua. Ukiona ikanzu mzuri ujue kuna change ilibakia kwenye msikiti fulani na mie nimepata humo. Ukiona saa mzuri ujue na mie nimechukua change. Sheikh Saleh, ndio hivyo habari zilivyo. Lazima ukichukua useme, lakini watu chukui mwanzo, sisi tunachukua mwisho kikibakia. Lakini baadhi ya watu wakipewa majukumu ya dini wanachukua mwanzo, kufanyika akifanyike afu pesa imeliwa. Usichukue mwanzo, chukua mwisho. Chukua mwisho kikibaki. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kinachofuata hivi sasa ni ndugu yangu Waziri Maftah pamoja na kamati nzima ambayo utaiweka katika kusimamia msikiti huu, lakini pia waumini ambao mtakuja kufanya ibada zenu katika msikiti huu, na nyinyi nao mnatakiwa muifanyie kazi hadithi ya Mtume. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo alifanye kwa uzuri. Usimamieni msikiti wenu kwa uzuri. Moja ya msiba mkubwa sana ambao tumekutana nao, Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya mwaka 2025 mwakani inatimiza miaka 10 tokea kuanza mpaka mwaka 2025. Moja ya hafla kubwa ambayo tunataka kuifanya pale Dar es Salaam, na inshallah tutaleta barua zetu kwa wakuu wa maahadi za Tanga, kama tunavyoshirikiana nao katika iftitahati hizi, tushirikiane nao katika kuadhimisha miaka 10, na mengi yatafanyika pale, na nina imani hawatotuangusha. Mmoja mtu ambaye hatotuangusha, Sheikh Samir hawezi kutuangusha, anaweza akaacha mambo yote na akaja, na wengine watamta na wengine watafika inshallah. Na nimemuona sahiba yangu mmoja hapa amenipita, sikumsalimia, alikuwa mheshimiwa diwani au nani, mheshimiwa meya, kanipa mgongo hapa. Mheshimiwa meya, asalamu alaykum bwana. Na mlikuona hapa, na atakuja na vile vile, hawezi kutuangusha Al-Firdaus. Ni mpaka sasa hivi. Mimi mgeni Tanga, sameni. Nimeingia jana usiku hapa. Habari za Tanga sizijui. Kwa hiyo tumeandaa program moja, tunaizungukia misikiti yote yote Tanzania nzima.
Na hata katika safari yetu hii ambayo leo tumekuja hapa, ilikuwa tufungue msikiti huu alafu tuzungukie projekti za Tanga kwa ukamilifu wake. Ilikuwa wiki nzima tuwepo hapa, lakini Tanga tumesikia imevamiwa kidogo, hamna hata pakulala. Pakulala hamna. Mheshimiwa Meya, jana mimi nililala pale kwenye nguzo pale, mie pale nimetandika hakuna. Kwa hiyo tutarejea, lakini tutarudi tena. Lakini huko tulipopita huko kuna misikiti na miaka 7 toka kujengwa, kuna misikiti na miaka 9, kuna misikiti na miaka 8, kuna misikiti na miaka 7 kulingana na ule mwaka uliojengwa. Lakini ukifika machozi ilikuwa yanatutoka. Mheshimiwa Meya, rangi iliyopigwa miaka 10 tumeikuta baada kwenda kuukagua msikiti. Zulia lililowekwa miaka 5 tumelikuta lile lile, mpaka ukiweka ile uso wako pale inafanya sijida siku 2 tu. Vyoo vichafu na kadhalika na kadhalika. Hali ni mbaya mno, hali ni mbaya mno. Sijui hili katika mkoa wa Tanga tukizunguka nao tutakuta vipi, lakini hali ni mbaya ya misikiti. Kwa hiyo tunatarajia msikiti huu utasimamiwa vizuri, na hasa kuwa watu wanaweza kusema labda ndio msikiti wa Firdausi wenyewe watautizama, hautohitaji sadaka. La, watu hawanyimwi fadhila, watu watoe. Isije kaingia fitna hapa kwamba Firdausi wenyewe watautizama msikiti wao. La, huu msikiti wenu, sisi ndo kituo chetu kwa Tanga, lakini msikiti ni wenu na wale ambao watasali hapa, na hiyo misikiti mingine ambayo imejengwa, watu wahamasishane kuitunza na kuiweka katika hali mzuri. Hayo ndio ya kwangu. Lakini mwisho kabisa na nasaha yangu moja, na hasa kwa kuwa Mheshimiwa Meya yuko hapa naye ataungana na mimi. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Hali ya amani, na hasa kwa kuwa mashehe na viongozi wa dini na wa kiserikali wapo, ni jambo muhimu sana. Mimi kama mimi, Mheshimiwa Meya, ukiniuliza amani na msikiti bora nini, nitakwambia bora amani kuliko msikiti. Sijui Sheikh Samir ukimuuliza yeye ana fatwa zake upande wa dini kuko vipi, lakini mimi ukiniuliza amani na msikiti bora nini, nitakwambia bora amani kuliko msikiti. Kwa sababu kama amani hakuna, msikiti una thamani? Hauna thamani. Katika misikiti mitatu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ni misikiti mitukufu duniani, sala yake ukiisali katika moja ya msikiti huo haifanani na sala ya sehemu yoyote duniani. Masjidul Haram Makka, Masjidun Nabawi Madina, na Masjidul Aqsa Palestina. Hivi leo nani hapa utakayemwambia nenda Palestina sasa hivi atakwenda? Yuko hapa mtu anyoshe mkono, umebwa tutakukatia tiketi uende Palestina ukasali pale upate fadhila za pale? Hakuna. Lakini nani leo nimwambie kuna tiketi ya kwenda Maka? Kila mmoja atanyoosha. Kwa sababu gani? Maka kuna amani, Madina kuna amani, Palestina hakuna amani. Kwa hiyo tizama, thamani ya msikiti imeondoka kutokana na nini? Kuondoka kwa amani. Kwa hiyo lazima sote tuhamasishane, na hasa sisi Waislamu mara nyingi tunakuwa tunafata mikumbo mikumbo. Tusifate mikumbo, na tuwe walimu wa wenzetu juu ya kuwazungumzia swala la amani, na tusifate mikumbo. Nchi yetu alhamdulillah imetulia. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anatuongoza vizuri, na viongozi waliopita wote wametuongoza vizuri juu ya swala la amani. Leo hapa ingekuwa hakuna amani, asingekaa mtu wala asingekuja mtu hapa, wala msikiti huu usingelijengwa. Lakini kwa nini nikasema amani na msikiti bora amani kuliko msikiti? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahamisha masahaba zake Maka kwenda Habash. Mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu Maka hakukuwa na amani. Akawaambia nendeni kule, kuna mfalme mwadilifu, anajali watu, haonei, hadhulumu mtu. Walikwenda kule, walipata amani? Hawakupata amani? Walipata amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhamisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Unajua sababu kubwa? Kwa sababu Maka kulikuwa hakuna amani, kila siku vita, maudhi kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madhila mbalimbali.
Yaani watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa hawafikirii kuipeleka dini mbele, wanafikiria yale maudhi wanaoyapata kutoka kwa Makuraishi na makafiri wa Maka. Lakini tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, nini kilitokea? Fikra za maudhi, utulivu ulikuwepo. Ndio leo dini imetufikia mpaka sisi, kwa sababu kulikuwa na amani. Jambo jingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama mwenyewe Maka kwa kukimbia kwenda wapi? Kwenda Taif. Ile alihama kwa sababu Maka hakukuwa na amani, lakini hakuhama kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akampa mtihani kidogo wa kupigwa mawe kule, kwa sababu hakuhama kwa kuambiwa, akarudishwa kule kwamba rudi. Lakini alipotoka Maka kwenda Madina, ile ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa ondoka, nenda huku kuna amani, na alipokelewa vizuri na mambo yakenda vizuri. Kwa hiyo na sisi Waislamu, Uislamu ni amani. Uislamu ni amani. Kwa hiyo tutunze amani yetu. Amani kila sehemu, sio amani ya nchi tu, bali hata kuna watu ndani ya majumba yao hakuna amani. Yaani mtu haelewani na mkewe, amani ipo hapo? Mtu haelewani na watoto wake, amani ipo hapo? Bali amani imepotea mpaka misikitini. Kuna magomvi makubwa mpaka watu wanapigana, imamu na maamuma hawaelewani, kamati ya msikiti, katibu haelewani na mwenyekiti, mwenyekiti haelewani na imamu, vurugu mechi. Kwa hiyo tuwe ni sababu ya kurudisha amani kila mahala ilipopotea amani. Tukiizungumzia kwa ukubwa wake, maana ni amani ya nchi nzima, lakini kwa vikundi vikundi, manake turudishe amani ndani ya majumba yetu, turudishe amani ndani ya misikiti yetu, nyumba ambazo tunafanya ibada, turudishe amani ndani ya mitaa yetu, ndani ya makazi yetu. Mtu anafanya kazi alafu hapo hapo kazini hakuna amani, haelewani na bosi, haelewani na mfanyakazi wa chini, haelewani na mfanyakazi wa juu, namna kama hiyo, vurugu mechi. Kwa hiyo Waislamu, turudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio nasaha yangu kuelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mtaa. Ushafanyika huo bado uko mbele yetu, lakini pia uchaguzi mkuu. Tusijiingize katika vikundi hivyo, wala asiwe Muislamu yeye ni sababu katika kuvunjika kwa amani ya nchi yetu. Wa ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.